Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikukaribishe tena basi siku nyingine, mtu wa Mungu, tunapoendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Na leo ukumbuke ya kuwa tuko katika sura ya pili ya kitabu hiki na tayari tumekwisha kuanza mstari wa kwanza mpaka wa saba kuitazama ile barua ya kwanza kabisa iliyoandikwa mahususi kwa ajili ya kanisa la Efeso. Basi leo tunaanzia mstari wa 8 kulitazama kanisa la pili kuandikiwa barua katika maono haya. Mtu wa Mungu, ni kuombe kwa wasaa huu, ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui mbalimbali yanayohusu masomo na mafundisho ya neno la Mungu yanayokuwa yakiwekwa katika chaneli hii, na Mungu akubariki sana. Basi kama nilivyokwisha kusema kabla hatujakwenda kuangalia ule ujumbe ambao umeandikwa katika kila kanisa, nilisema tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali, na kitu kikubwa tutakachokuwa tunajifunza juu ya kanisa hilo ni mji ambapo kanisa hilo lilikuwa linapatikana. Kwa hiyo basi tutakwenda kuangalia historia ya mji huo ambao kanisa hili lililopelekewa barua ulikuwa unapatikana. Ukumbuke ya kuwa kama nilivyokwisha kusema huko awali, makanisa haya yalikuwa ni makanisa ya kweli kabisa yaliyokuwa yanapatikana huko Asia, na makanisa haya ndiyo yaliandikiwa ule ujumbe wa sura ya pili na ya tatu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Basi tuanzie hapa hivi leo. Kama tulivyokwisha kuona sababu mbalimbali zilizofanya kanisa la Efeso liwe la kwanza kabisa kupelekewa barua katika orodha ya makanisa saba. Mtu wa Mungu, nimekwisha kuweka video tayari ambapo tulipokuwa tunatazama kanisa la kwanza la Efeso kwamba ni kwa nini lilikuwa ni kanisa la kwanza kuandikiwa barua. Kama bado hujatazama video hiyo au una shauku ya kutazama video hiyo, ni kuombe uende katika channel hii ubonyeze sehemu iliyoandikwa playlist na kisha utaona title iliyoandikwa kanisa la Efeso, na humo ndani yake utaweza kujifunza kwa upana sana juu ya kanisa hilo la Efeso ili uweze kujua kinachoendelea huko tulipokwisha kuanza. Basi sababu hizo ndizo zilifanya kanisa la Efeso liwe ni kanisa la kwanza kupelekewa ujumbe, lakini kanisa hili la Smyrna linaonekana kuwa ni kanisa la pili katika ile orodha ya yale makanisa saba. Basi tutazame historia kwa ufupi, ambapo basi kanisa hili la Smyrna lilikuwapo. Hivyo mpendwa, tutazame leo historia kwa ufupi ya mji ambapo kanisa hili la Smyrna lilikuwapo. Katika miji yote ya Asia, mji huu wa Smyrna ulikuwa ni mji pendwa, wazungu wanasema loveliest, kwa uzuri wake, hivyo ukapewa majina mengi adhimu na watu mbalimbali waliokuwa wakitembelea mji huu kwa sababu tu ya upekee wake. Na miongoni mwa majina ambayo mji huu ulipewa ni kama Ornament of Asia, yani pambo la Asia, the Crown of Asia and the Flower of Asia, yani maua ya Asia. Vitabu vya kihistoria pia vimeandika majina ya watu mbalimbali ikiwemo washairi waliotumia muda wao, waliotumia nguvu zao, hata pia kuumiza akili zao kutafakari maneno mazuri ambayo yangetosha kuuelezea na kuusifu uzuri na upekee wa mji wa Smyrna. Na mfano wa mshairi huyo ambaye ameandikwa katika vitabu vya kihistoria anaitwa Aristide. Huyu alitunga shairi zuri kabisa ambalo lilisomwa mara nyingi kila sehemu ambazo wakuu walikusanyika na watu waliopenda mashairi wakasoma shairi hilo ambalo lilikuwa linasifu uzuri wa mji huu wa Smyrna. Ikumbuke kuwa mji huu ulikuwa ni moja kati ya milki ya dola ya Kirumi, yani ni sawa na kusema kwamba mji huu katika bara la Asia pia ulikuwa ni moja ya koloni ambalo dola ya Kirumi ilikuwa inalitawala katika Asia, uliokadiriwa kuwa na idadi ya wakazi wapatao 100,000. Back then mji huu ulikuwa unakadiriwa kuwa na wakazi wanaozidi au wapatao 100,000. Mji huu ulikuwa unapatikana kaskazini mwa Asia ikiwa ni maili 40 toka mji wa Efeso. Kwamba mji huu ulikuwa unapatikana upande wa kaskazini mwa Asia, yani kwa umbali ilikuwa ni maili 40 kutoka ulipokuwapo mji wa Efeso. At a strategic point of Aegean coast and Anatolia which make up most of the modern day Turkey. Kama tulivyokwisha kusema kwamba maeneo haya yanapatikana Turkey kwa hivi sasa. Hivi sasa mji huu unajulikana kama Izmir, yani ni kama makao makuu ya Turkey, ikiwa ni mji wa tatu kwa ukubwa huko Turkey. Kwa hiyo kwa sasa unavyotamani kuijua Smyrna iko wapi, basi ipo Turkey katika sehemu na jina linalopatikana au inayojulikana kwa sasa inajulikana kama Izmir. Kwa hiyo na mji huu ni watatu kwa ukubwa kwa huko Turkey. Zamani hizo mji huu ulifanikiwa sana kibiashara kwa sababu mbalimbali, lakini moja kati ya sababu ni uwepo wa bandari katika mji huu iliyokuwa inakaa katika eneo rafiki, yani hiyo bandari ilikuwa katika eneo rafiki, hivyo ikawa ni kama mgongo wa biashara zote zilizokuwa zikifanyika katika Asia. Kwa hiyo basi, mnamo karne ya kwanza mji huu ulivuma sana kwa uzuri wake, na vyanzo vingi sana vya kihistoria vinaeleza kuwa mji huu ulikuwa ni kitovu cha ibada nyingi za sanamu na mahekalu ya miungu. Basi katika historia ya Smyrna, Smyrna ndio ilikuwa ina sifa kama hizo kwamba ilikuwa ni kitovu cha ibada nyingi sana za sanamu kwa sababu ya mahekalu mengi yaliyojengwa ya miungu. Kwa muda mrefu ulitawaliwa na Seleucid Dynasty, lakini iliweza kujiona huru pale mtawala Antioch wa tatu alipopoteza milki ya mji huu kwa kuvamiwa na dola ya Kirumi mnamo mwaka 1800 BC. Kwa hiyo basi, hiyo dynasty iliyotawala kwa muda mrefu mji huu wa Smyrna ikafanya mambo mengi mazuri, lakini mtawala wake aliweza kupoteza milki ya mji huu baada ya kuvamiwa na dola ya Kirumi mnamo mwaka 189, I'm sorry, mwaka 189 BC. Tena inaelezwa kuwa baada ya Smyrna kuwa chini ya dola ya Kirumi iliamua kujenga hekalu maalum kabisa kwa ajili ya kumwabudu aliyekuwa mtawala wa Rumi wa kipindi hicho. Kwa juhudi hizo zao walifanya dola ya Rumi ilitoa idhini hekalu hilo lijengwe, na huo haukuwa mwisho wa kujenga hekalu hilo pekee, bali Smyrna ukawa ni mji ulioweza kujenga mahekalu mengi ikiwa ni sehemu yao ya mapenzi kwa watawala mbalimbali wa dola ya Kirumi kama vile Tiberius, Hadrian na Karasara. Hivyo basi dola ya Rumi iliweza kuwajengea vitu vingi maalum kama vile theater, yani kumbi iliyokuwa na uwezo wa kubeba takriban watu 20,000 na stadium na viwanja mbalimbali on the slope of Mountain Pyrgus na hekalu la Mungu Zeus. Kwa hiyo jitihada zao za kujenga mahekalu mbalimbali kwa ajili ya watawala wa dola ya Rumi. Dola ya Rumi pia iliweza kujenga vitu maalum sana kwao kama kuonyesha mapenzi kwa juhudi na jitihada wanazozifanya kama vile ukumbi ambao ulikuwa unaweza kubeba zaidi ya watu 20,000, lakini vile vile pia na viwanja mbalimbali katika materemko ya huo mlima uliokuwa unaitwa Pyrgus pamoja na hekalu la Mungu Zeus. Kipindi cha mtawala Marcus mnamo mwaka 178 BC mji huu mzuri uliharibiwa na tetemeko la ardhi, lakini Warumi walijitahidi kujenga mji huu upya. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi ilivyokuwa mji huu katika historia yake. Lakini lipo tukio la kukumbukwa katika mji wa Smyrna, vita vikali kati ya dola ya Rumi pamoja na Wayahudi waliopo katika mji huo iliwafanya Wakristo kuwa na wakati mgumu kwa imani yao na mazingira ya kuishi sana na mazingira halisi sana ya kuishi katikati ya watu wanaowachukia na kutamani kuwaangamiza. Hivyo katika mji wa Smyrna kuwa Mkristo ilikuwa si jambo dogo. Kwa hiyo basi yapo matukio mengi sana katika historia ambayo yaliweza kutokea katika mji huu wa Smyrna kipindi hicho, na ninatamani leo tutazame baadhi ya tukio ambalo linakumbukwa sana hadi hivi leo ambalo lilishawahi kutokea katika mji huo. Mnamo tarehe 23 mwezi wa pili AD 155, kipindi hichi inaelezwa kuwa ilikuwa ni muda maalum kabisa kwa ajili ya michezo, yani public games. Mji wote ulikuwa unakusanyika kutazama michezo mbalimbali iliyoandaliwa. Siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Wakristo waliokuwa katika mji huo, kwani moja kati ya kiongozi mkubwa wa kanisa hilo Askofu Polycarp ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana na kutajwa kuwa askofu wa kwanza wa kanisa la Smyrna mwaka 155 AD alitiwa mikononi mwa dola ya Rumi Wakamkamata wakimtaka aseme kwamba Caesar ni Lord, kwamba kipindi hicho aliyekuwa mtawala wa dola ya Rumi alikuwa ni huyu anaitwa Caesar. Kwa hiyo basi waliweza kumkamata huyu kiongozi wa kanisa hili la Smyrna ambaye alikuwa anaitwa Polycarp, na wakataka akiri mbele ya watu ya kwamba Caesar ni Mungu, lakini alikataa hata kufikishwa katika uwanja huu tayari kabisa kwa kuuawa kwa kifo cha moto. Kwa hiyo kwa imani yake, baada ya kukataa, alikamatwa na kuletwa katika moja ya uwanja ambao dola hii ya Rumi ilijenga katika mji huu wa Smyrna, tayari kabisa kwa kuuawa kwa kuchomwa moto. During the Roman period, Smyrna was apparently a city of great beauty and impressive architecture that circled Mount Pisgah like a crown. Kwa hiyo mstari huu wa mwisho unasema kwamba moja kati ya kitu cha kipekee sana katika mji wa Asia ni huu mji ambao ulikuwa unaitwa Smyrna, na katika moja ya mlima wake majengo jinsi yalivyokuwa yamejengwa yalikuwa yamejengwa kama kofia, kama crown, ile kofia wanayovaaga watu wafalme vichwani mwao, kwamba majengo haya yalikuwa yamezunguka ule mlima like a crown, kama mtu aliyekuwa amevaa kofia ile ya kifalme. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya mji huu wa kanisa la Smyrna. Kwa hiyo basi utakapokwenda kutazama ujumbe wao ulioandikwa tayari kabisa katika sura hii ya pili, tutakwenda kuhusisha ahadi ambayo inasema yeye atakayeshinda atapewa taji. Kwa hiyo tutakwenda kutazama tukihusianisha na huu mstari wa mwisho unaomalizia hapa, lakini basi tutakwenda kutazama na mengine mengi ambayo yameandikwa katika barua hii iliyopelekwa mahususi kabisa au maalum kwa ajili ya kanisa hili la Smyrna. Basi mtu wa Mungu, ni matumaini yangu umeweza kuelewa kwa ufupi walau historia ya mji huu ambapo kanisa hili la Smyrna ulikuwa unapatikana, kanisa hilo lilikuwa linapatikana. Basi mpaka muda na wasaa mwingine, Mungu akutie nguvu kuendelea kujifunza mengi ya usuyo imani. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Mpaka muda na wasaa mwingine, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ni kuombe kwa wasaa huu usubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui mbalimbali yanayokuwa yakiendelea katika chaneli hii. Mpaka muda na wasaa na wakati mwingine, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.